Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ebana, mambo vipi Mtanzania? Novemba 23 ilikuwa ni siku ambayo Watanzania wengi walikutwa au kupatwa na tabasamu kwa wale ambao waliangalia au kusikia aliyosema waziri wa mambo ya ndani. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Kangi Lugola juu ya askari polisi. Kwani kauli zake kwa upande mwingine huwaga zinafurahisha, lakini yeye bana ndio yupo serious. Akiwa anaongea na askari polisi, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola aliwaambia majambazi wasiwe bana na tabia ya kubipu, kwani jeshi la polisi lina salio la kutosha na badala yake wasione ajabu wakiwa wanapigiwa. Aliyasema hayo katika ziara yake jijini Mwanza alipotembelea kituo cha polisi cha Mabatini, ambapo ameshukuru kwa kazi wanaoifanya ya kulinda amani na kuahidi kuwapandisha vyeo askari waliopambana na majambazi hivi karibuni katika eneo la Kishiri jijini Mwanza. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola amemhakikishia kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Jonathan Shana kuwa atawapandisha vyeo askari waliofanikisha kuua majambazi Novemba 16. Kangi Lugola akiwa jijini Mwanza pamoja na RPC Jonathan Shana na askari wengine, ambapo yupo kwenye ziara ya kikazi. Kangi alisema anatambua kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi mkoani humo, huku akiweka bayana kuwa askari waliojeruhiwa kwenye mapambano na majambazi wameonyesha ushujaa, kwani ni kosa kwa askari kuwa mwoga. Kwenye sheria yetu ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura 322, ukienda kwenye makosa ya kinidhamu ya askari ni kosa kwa askari kuwa mwoga. Askari hupaswi kukimbia tukio, lazima ukabiliane nalo. Hayo aliyasema Kangi Lugola. Nikuhakikishie Kamanda Shana, wale vijana wote waliofanya kazi kubwa kwenye tukio la juzi akukabiliana na majambazi, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa amri ya serikali tutawapa zawadi ya kuwapandisha vyeo, aliongezea Kangi Lugola. Ambapo mtazamaji wangu, kama tunakumbuka vizuri, jumla ya watu 7 wanaodaiwa kuwa majambazi waliuawa katika mapambano ya kujibizana kwa risasi na askari polisi katika tukio lililotokea alfajiri ya Novemba 16 katika eneo la Mlima Kishiri huko jijini Mwanza. Pia Kangi Lugola aliwaonya au kuwapa onyo ma RPC wanaofanya haya anayosema yeye ni makosa. Hebu tumsikilize hapa.
RPC atakaye wahiwa na majambazi, atakaye wachekea majambazi, atakaye wahurumia majambazi, atakaye wadekeza majambazi, atakaye wafuga majambazi, atakaye wafanya urafiki majambazi, atakaye wapetipeti majambazi, majambazi watakao washikashika ndevu zao, RPC huyo hatufai na atalazimika kutafuta kazi mbadala. Na wataka majambazi hawa popote walipo, huo mtindo wenu wa kulibipu jeshi la polisi, mkilibipu jeshi la polisi mjue jeshi lina salio la kutosha, litawapigia tu.
Pasha, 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 salio lipo jingi. Bada.
Ebana, mtazamaji wangu, hayo ndio yaliyojiri Novemba 23 kule Mwanza, na mimi nikaona ni sahihi kukufikishia hapa. Subscribe, like, lakini pia ukiniachia comment yako itakuwa vizuri zaidi na mimi nitaisoma. Mimi naitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.